Ni mvutano ambao sasa umekithiri mpaka kwa nduguze Gerishon Kirima na wazee wa jamii Kikuyu kutoa stakabadhi wanazodai zinadhihirisha tabia ya Teresia Wairimu kuwa mshirikina. Stakabadhi za M-Pesa.
Teresia was stealing his money. We have an evidence in M-Pesa that Teresia was sending 100,000 shillings every day to this man, the witch doctor. His name is Maji Marefu.
Na kule Kitisuru, Bi Wairimu alirudi kwa lazima baada ya kufurushwa na wazee waliodai kumtalaki. Na hawa wazee wanasema hataki kataa kwamba ametalakiwa. Kuna barua zilizotoka kwa mzee Kirima akiwa Uingereza akiwaidhinisha kuchukua hatua hiyo.
Wao waondoke vile wao wenyewe ndio wamekuja. Hawa ndio wageni, waachie mama na mzee nyumba yao.
There is a real threat to the Kirima children. And this lady has engaged 5 groups of criminals.
Aidha, wamemtaka kutoka nyumba hiyo baada ya kudai wamepokea barua kutoka kwa Gerishon Kirima akiwa Uingereza inayomtalaki. Isabella Kituri, KTN Leo.